Hujambo ndugu mpenzi mtazamaji, na karibu sana katika kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia kutoka hapa Tossy TV Network. Na tupo katika somo la 11 ambalo lina kichwa kinachosema kuishi pamoja na Kristo. Kuishi pamoja na Kristo. Na fungu letu la kukariri linatoka katika kitabu cha Wakolosai 3 fungu la 14. Nalo limeandikwa, zaidi ya hayo yote jivikeni upendo, ndiyo kifungo cha ukamilifu. Zaidi ya hayo yote jivikeni upendo, ndiyo kifungo cha ukamilifu. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, asante sana kwa ukuu na wema wako. Asante kwa kutupatia wasaa huu ili tuweze kujifunza na kuchunguza neno lako. Tusaidie tuelewe kile ambacho unahitaji kutufundisha, katika jina lako Yesu Kristo. Amina. Tunapozikwa katika maji kwa njia ya ubatizo, tunakuwa tumekufa na tumeua utu wetu wa kale, na kisha tunapoibuka tunakuwa tumefufuka na kuanza maisha mapya katika Kristo. Tunakuwa tumeanza maisha mapya tukiwa pamoja na Kristo. Ya kale yamepita na sasa maisha yetu yanakuwa ni mapya kabisa. Kwa namna fulani tunaanza kuishi vizuri huku tukiwa tunampenda Yesu Kristo kwa nguvu kabisa. Lakini kwa kadri changamoto za dunia zinapozidi kutukabili, kwa kadri tunapokutana na mambo kadha wa kadha ya hapa duniani, yanatufanya tusahau ya kwamba tulikufa katika Kristo na tukazaliwa upya katika Kristo na tukaanza maisha mapya katika Kristo. Na hili ndio linalomfanya Paulo awakumbushe hawa Wakolosai, na haya maneno anayakumbusha kwetu pia ya kwamba kwa sababu hiyo tulikufa katika Kristo, tukaanza maisha mapya katika Kristo, lakini changamoto za dunia zikatufanya na zinaendelea kutufanya tusahau kile ambacho tuliitwa kwacho, kuanza maisha yetu upya kwacho. Basi anatukumbusha ya kwamba ni vizuri na ni muhimu sana kuweka macho yetu mbinguni na kugeuza mgongo wetu kwa mambo yote ambayo ni mambo ya kidunia. Na tunaambiwa tutazame juu na tusitazame mambo ya duniani. Juma hili tunaangalia ni kwa namna gani kuishi pamoja na Kristo kunaweza kutufanya tuishi maisha mapya na tuishi maisha yenye mafanikio makubwa na ambayo yatatupeleka katika hatma ya kufikia umilele na sio kufikia kupotea milele. Juma hili tutakuwa na mada kadhaa na tutakuwa na mada mbili kuu. Mada ya kwanza inasema mtazamo wa kidunia na mtazamo wa mbinguni. Tutachunguza mtazamo wa kidunia ukoje na mtazamo wa kimbingu ukoje. Lakini pia tutakuwa na mada ya pili ambayo inasema sifa za maisha mapya katika Kristo, kwamba tukisema mtu amekuwa na maisha mapya katika Kristo tunamaanisha nini hasa. Na tukianza katika mada ya kwanza kabisa ambayo inasema mtazamo wa kidunia na mtazamo wa mbinguni, natamani kwanza tufahamu lengo la maisha yetu hapa duniani. Paulo anatuambia linatakiwa liwe lipi. Tutasoma katika kitabu cha Wakolosai 3 fungu la 2, tutatumia Kiswahili cha kisasa. Imeandikwa, endeleeni kukaza akili zenu juu ya mambo ya juu, wala si juu ya mambo ya dunia. Tulikufa na kisha tukafufuliwa katika Kristo kwa njia ya ubatizo. Kwa hiyo hatuna budi kumfata mwana kondoo kila aendako. Yaani kokote kule ambako yeye anaenda, sisi twapasa kufuata nyayo zake, kwa sababu hayo ndiyo maisha yanayoitwa kuishi pamoja na Kristo. Lakini si hivyo tu. Lazima tutambue ya kwamba lengo letu katika kuishi maisha ya Kristo linatakiwa liwe lipi. Na hili lengo letu tunakipata vizuri kabisa katika kitabu cha Kolosai 3 fungu la 2, ya kwamba yatupasa tutazame juu, tutazame mambo ya mbinguni na si mambo ya duniani. Hilo ndilo linalopaswa kuwa lengo lako wewe na lengo langu mimi, ya kwamba haya mambo ya duniani tunayoyaona tuone ni kwamba yanapita, ni kama viini macho tu ambavyo vinapita, lakini mambo halisi ni mambo ya mbinguni, na hayo mambo ya mbinguni yanapatikana katika Biblia tunapojifunza kila siku na kuichunguza Biblia kila siku, na hayo maisha ndiyo tutakayoweza kuyaishi. Kuna jambo moja ambalo natamani nikukumbushe ya kwamba sisi tulikuwa tumekufa, na baada ya kuwa tumekufa tukafufuliwa katika Kristo. Kufufuliwa katika Kristo kuna maanisha nini? Kuna maanisha ya kwamba maisha yetu yamefichwa katika Kristo. Yaani maisha yetu yamefichwa pamoja na Mungu. Na kwa hivyo maisha yanayozungumziwa hapa ndiyo yale ambayo tunayapata pale tunapompokea Kristo katika maisha yetu. Na ili tuendelee kubaki hai, ni lazima tuyachunguze maandiko ya Mungu kila siku, kwa sababu hayo ndiyo yanayotupatia siri za kuweza kukabiliana na changamoto za maisha kila siku ambazo tunakutana nazo. Pasina kujifunza maandiko matakatifu kila siku, tutapotea na tutashindwa kuhimili changamoto mbalimbali ambazo tunakutana nazo siku kwa siku katika dunia hii. Hebu tuangalie tunaposema kufia vitu vya dunia tunamaanisha nini? Unaposoma katika kitabu cha Wakolosai 3 fungu la 5, neno la Mungu limeandikwa, basi vifisheni vitu vyote mlivyo navyo hapa duniani, uasherati, uchafu, tamaa mbaya, ambazo ni ibada ya sanamu. Sasa lazima tuue kile ambacho kinazuia kutimiza lengo letu ambalo tumeliangalia hapo juu. Na lengo letu ni nini? Kutazama juu pekee. Na ni vitu gani ambavyo vinatuzuia kutazama au kufikia lengo letu? Kuna nguzo kadhaa ambazo hizi ni nguzo za kidunia ambazo zinasimama katika kuzuia wanadamu washindwe kutazama na kulifikia lengo lao ambalo Mungu ndilo amewataka walifikie. Na hizi nguzo ni kama uasherati, uchafu, tamaa, tamaa mbaya, lakini pia ibada ya sanamu. Na kusema ukweli, tangu Paulo akiwa anaishi na vizazi vyote vilivyopita hapo katikati na mpaka kwetu sisi, maisha ya kibinadamu sio kwamba yamebadilika sana. Ni kweli kuna ongezeko la maarifa, lakini uhalisia wa tabia ya kibinadamu haujabadilika sana, kwa sababu tamaa ndizo zilizokuwepo katika kipindi hicho na ndizo zilizopo sasa. Yaani tamaa zilizokuwepo katika kipindi hicho cha Paulo ndizo zilizopo hata leo, lakini pia changamoto nyingi ambazo zilikuwepo kwa kina Paulo ndizo ambazo hata leo tunakutana nazo. Yawezekana tu zinakuja kwa namna tofauti, lakini ni hizo hizo. Na hivi tunaambiwa ndivyo tunavyopaswa kuviondoa, na tunapoviondoa basi tunakuwa tumeua au tumevifia vitu vya kidunia. Yaani tumeondoa kabisa utu wa kidunia katika maisha yetu, na kwa hiyo kuchukua utu wa kimbingu. Labda jambo moja ambalo kila mtu anatakiwa aondoke nalo leo ni kwamba kabla utu wa kidunia haujakuua wewe, unatakiwa upambane kuua utu huu wa kidunia, na hautaweza kama utaenda mbali na Kristo, kama utafanya mambo yako peke yako peke yako. Ni lazima ujifungamanishe, ujiunganishe na Kristo. Hapo ndipo utakapoweza kuua utu wa kidunia na kubaki na utu wa kimbingu. Sasa kuna mada nyingine hapa ambayo nilitaka pia tuifahamu, ambayo ndiyo sehemu ya mada kuu zetu, na hii ni sifa za maisha mapya katika Kristo. Ni lazima tutambue ya kwamba tunaposema mtu ana maisha mapya katika Kristo au mtu anaanza maisha mapya katika Kristo, maana yake huyo mtu ana vitu gani?
Unaposoma katika kitabu cha Wakolosai 3 fungu la 14, juma hili tunajikita sana katika kuangazia Wakolosai 3. Wakolosai 3 fungu la 14, neno la Mungu limesema, nitatumia Kiswahili cha kisasa, na zaidi ya hayo yote jivikeni upendo ambao ndiyo kifungo cha ukamilifu. Na zaidi ya hayo yote jivikeni upendo ambao ndiyo kifungo cha ukamilifu. Aha, kumbe ili mtu aweze kuishi maisha mapya katika Kristo ni lazima awe na upendo. Na huu sio upendo tu wa kawaida, kwa sababu kuna aina nyingi za upendo. Kuna upendo wa eros, lakini pia kuna upendo wa kindugu, upendo wa undugu, lakini kuna upendo wa agape ambao huu ndio ambao ninauzungumzia hapa. Na kwa hiyo basi, ili tuweze kufikia ukamilifu ambao unazungumzia hapa, ni lazima tupitie hatua kadhaa ambazo zitatufanya tuweze kuwa na huu upendo wa kweli, huu upendo wa agape. Labda ni lazima tufahamu kwamba huu upendo wa agape una sifa zipi au una tabia zipi. Tunaposema mtu ana upendo wa agape, huyu mtu mwenye upendo wa agape yukoje? Jambo la kwanza, huyu ana huruma ya upole. Yaani huu upendo una huruma, na si huruma tu, ni huruma ya upole. Lakini jambo la pili, huu upendo una wema ndani yake. Jambo la tatu, huu upendo una unyenyekevu ndani yake. Lakini jambo la nne, huu upendo una upole. Jambo la kwanza lilikuwa ni huruma ya upole, lakini hili jambo la nne ni kwamba wenyewe huu upendo una upole ndani yake, lakini pia una uvumilivu, lakini pia unasamehe. Huu upendo una hizi tabia tano ambazo mara nyingi tunaziona katika Biblia, Yesu akidhihirisha kwa watu wake. Kwa wanafunzi wake tunaona Yesu akionyesha hizi sifa za huu upendo, lakini hata kwetu leo huu upendo kama tutahitaji kuwa nao, ni lazima tuamue kuwa na hizi sifa kadhaa ambazo ndizo kiini cha huu upendo wa agape. Na haya yote hayapatikani hivi hivi, lakini yanapatikana kwa kujisogeza karibu na Mungu. Jambo moja ambalo sisi hatulijui ni kwamba Waswahili wanasema nionyeshe rafiki yako nami nitakuonyesha tabia yako. Kwa hiyo unapojifungamanisha na mtu wa aina fulani au na kitu cha aina fulani, utabadilika kuwa hicho. Labda tunaweza tukadhani kwamba ni marafiki tu, sio marafiki tu. Hata kuna vitu, kuna kazi. Kwa mfano, ukiwa na kazi ya aina fulani na ukashuhudia mambo yanavyotendeka katika kazi hiyo, mara nyingi hata mtazamo wako unabadilika na kuendana na kazi hiyo. Kama wewe unafanyia kazi hospitali, baada ya muda kadhaa utabadilika na kuwa aina hiyo ya kihospitali hospitali. Lakini sisi ambao tunamfahamu Kristo, sisi ambao tunakutana na Kristo kila siku kupitia maandiko matakatifu, yani Biblia, ni lazima tubadilike na kufanana na Kristo, kwa sababu huo ndio utimilifu katika maisha yetu. Na faida yake kwa kutenda kwa njia hiyo, sisi tutakuwa baraka kwa wengine, na zaidi ya yote kwetu sisi wenyewe tutakuwa ni baraka tele. Na jambo kubwa ambalo kila mmoja anatakiwa alifanye ni kwamba ni lazima uhakikishe kila kitu ambacho unakifanya kinatimiza uhalisia wa upendo wa agape, ambao huu ni utimilifu wa Mungu mwenyewe ambaye ndiye chanzo cha upendo huu na sio wanadamu, sisi wenyewe ambao upendo wetu ni upendo wa ubinafsi sana, na ni upendo ambao umejikita kuhakikisha ya kwamba mtu anatoa kitu ili aweze kupata kitu kingine.
Lakini jambo la mwisho kabisa ni lazima tutambue hawa watu ambao wanaishi katika Kristo au wanaishi maisha mapya katika Kristo wanakula vyakula gani? Wanakula chakula gani cha kiroho? Unaposoma katika kitabu cha Warumi 3 fungu la 16, neno la Mungu limeandikwa, neno la Kristo lidumu ndani yenu kwa wingi, mkifundishana na kuonyana katika hekima yote, na huku mkiimba zaburi, nyimbo na tenzi za rohoni, na mkiwa na shukrani kwa Mungu mioyoni mwenu. Kumbe mtu ambaye anaishi maisha mapya katika Kristo, huyu ana haya mambo ambayo yanasemwa hapa. Kwanza, neno la Kristo linadumu ndani ya huyu mtu. Maana yake anakula chakula cha neno la Mungu. Lakini pia mkifundishana na kuonyana, anafundisha na kuonya watu. Na pale anapokosea pia yeye pia anaonywa na anaelewa kile ambacho kinaelezwa kwake ya kwamba hana budi kukiacha. Lakini jambo lingine ni kwamba anaimba zaburi, na hizi zaburi hazipatikani tu hivi hivi, zinapatikana kwa kujifunza neno la Mungu. Lakini pia nyimbo na tenzi za rohoni, na mkiwa na shukrani kwa Mungu mioyoni mwenu. Kati ya kitabu ambacho kimejaa tenzi ni Biblia, na kati ya kitabu ambacho kimejaa mafundisho juu ya shukrani ni Biblia. Ukijifunza tenzi katika kitabu cha Zaburi, katika kitabu cha Wimbo Ulio Bora, na katika maeneo mengi mengi, vitabu vya Injili, Mathayo, tunaona kuna nyimbo ambazo zinaimbwa pale, malaika wanaimba nyimbo. Hizi zote wale watu ambao wameamua kuishi maisha mapya katika Kristo wataweza kuziimba hizi nyimbo na hawataziacha, wataziimba kama maisha yao, kama sehemu ya maisha yao ya kila siku. Kwa hiyo ikiwa wewe leo unatamani kuishi maisha ya Kikristo, ni lazima ujifunze Biblia siku kwa siku, kwa sababu hayo ndiyo yatakayokuwa kiongozi cha kukuongoza wewe katika kila siku zako. Lakini somo haliishii hapo pia. Somo linaendelea kutuambia kama watu ambao wameamua kuishi maisha mapya katika Kristo watakuwa na ushirika. Watakuwa na ushirika baina ya ndugu, lakini watakuwa na ushirika baina ya waumini. Na mambo haya yafuatayo ndio watakaokuwa nayo. Kwanza, wataacha amani ya Mungu itawale katika ushirika wao. Hawatatafuta amani zao wenyewe, bali watatafuta amani ya Mungu ndiyo itawale katika maisha yao. Lakini jambo la pili, watabaki kuwa na kauli moja kama mwili mmoja katika Kristo na si vinginevyo. Mara nyingi mifarakano inatokea pale ambapo watu wanakuwa na kauli tofauti tofauti, lakini tunaambiwa leo kwamba ili tuweze kuwa na maisha mapya katika Kristo ni lazima tuwe na kauli moja, na hatuwezi kuwa na kauli moja kama kila mtu atakuwa na mawazo yake binafsi. Ni lazima wote tuingie katika kujifunza neno la Mungu ambalo litatufanya tuwe na uelewa mmoja juu ya Mungu. Jambo lingine ni kuwa wenye shukrani. Lazima tuwe na shukrani, kumshukuru Mungu kwa namna ambavyo anatukirimu siku kwa siku, kwa namna ambavyo anatutengenezea maisha yetu, na kwa namna ambavyo kila siku anatufundisha mambo mapya. Na tunaambiwa upendo wake na baraka zake ni mpya kila kukicha, na hatuwezi kuzifahamu hizo kama ni mpya kila siku, kama tunalala na kuamka na kuangalia movie tu na kuangalia mambo ya duniani. Ni lazima tutulie katika chuo cha neno la Mungu ambalo ni Biblia. Lakini pia hawa watu wanajifunza Biblia kwa undani na sio juu juu tu. Lakini pia wanasoma Zaburi, tenzi za rohoni kama tulivyoambiwa katika fungu, na mwisho kabisa wanafanya kila kitu kwa jina la Yesu. Kuna maneno hapa ambayo natamani ni yanukuu hapa kutoka katika kitabu cha Habari huduma ya uponyaji ambacho kinasema wimbo ni silaha ambayo tunaweza kuitumia kila wakati dhidi ya kuvunjika moyo. Tunapofungua moyo kwa mwanga wa jua wa uwepo wa Mwokozi, tutakuwa na afya na baraka zake. Usiache kuimba nyimbo. Nyimbo ni ibada, nyimbo zinakusogeza karibu na mbingu, na nyimbo zinakupandisha wewe umkaribie Mungu zaidi. Kuna nukuu nyingine hapa ya mwisho natamani niisome kutoka katika kitabu cha Ellen G. White kinachoitwa Ili Waweze Kukujua Wewe, That They May Know You, ukurasa Julai 22. Imeandikwa, kuza moyo mwema, mororo, wenye huruma, na kamwe usiziite sifa hizi udhaifu, kwa kuwa ni sifa za Kristo. Kuwa mwangalifu na ushawishi wako. Wacha iwe tabia safi na yenye harufu nzuri sana, hivi kwamba hutaona aibu kamwe kuizalisha kwa wengine. Kama matone ya maji yanavyofanya mto, vivyo hivyo vitu vidogo hufanya maisha. Maisha ni mto wenye amani, utulivu na wa kufurahisha, au ni mto wenye shida unaotupa matope na uchafu kila wakati. Katika maisha haya unaweza kujiweka chini ya nidhamu ya Roho Mtakatifu kupitia utakaso wa Roho. Kwa hivyo utakuwa na zaidi na zaidi kama Kristo. Kama unahitaji kuwa na Kristo, ni lazima ukubali kukaa chini katika chuo cha Roho Mtakatifu, katika chuo cha Mungu. Mungu aweze kukufundisha kupitia Roho wake Mtakatifu, akukumbushe kweli nyingi zilizo katika Biblia, ili kwamba uweze kuishi kwazo. Na utakapoishi katika hizo kweli, utakuwa umethibitisha ya kwamba unaishi maisha mapya katika Kristo. Leo hii Mungu anahitaji wewe uweze kuishi maisha mapya katika Kristo, na inawezekana kama utaamua. Je, utatamani kuishi maisha mapya katika Kristo? Ikiwa unatamani hivyo, ungana nami katika ombi hili. Baba yetu mtakatifu, tunakushukuru sana kwa ukuu na wema wako. Maisha yetu ni machafu ambayo hayastahili kabisa. Tunahitaji kuanza upya pamoja na wewe. Tusaidie kukutumikia wewe. Tusaidie tufanye mapenzi yako ili wewe uweze ukatukuzwa katika maisha yetu. Tusaidie tuishi maisha mapya pamoja na wewe, katika jina lako Yesu Kristo, amina. Basi ndugu mpenzi mtazamaji, huu ndio mwisho wa somo letu, na ikiwa mafundisho haya yanakubariki, kumbuka kushiriki na watu wengine, share na watu wengine waweze kumfahamu Kristo, waweze kuamua kuishi maisha mapya pamoja naye. Mungu akubariki sana mpaka wakati mwingine. Asante.